Leo tutakwenda kuangalia jambo la msingi sana kuhusu online pharmacy, lakini kwa wakati huu tutakwenda kuangalia habari ya operations, namna ya kuiendesha hii online pharmacy. Na hii inakuja baada ya kukidhi vile vigezo ambavyo vinatakiwa ili kuweza kuanzisha biashara hii ambavyo tulivizungumza katika makala iliyopita. Na kwa wewe ambaye hukupata labda fursa ya kusikiliza makala ile, nitakuwekea kama end screen hapo. Baada ya mwishoni mwa makala hii utaona na pia kwa juu hapo unaweza ukaibonyeza na kusikiliza. Lakini kwa ufupi ni kwamba kuna vigezo ambavyo inabidi uvikidhi ili kuruhusiwa sasa na Baraza la Pharmacy ili kuanza biashara hii. Sasa hii makala leo inakwenda kuzungumza pale ambapo umesharuhusiwa sasa unaianza operation zake zitakaa namna gani. Kwa hivyo fuatana nami mpaka mwisho wa makala hii ili upate kuyafahamu masuala hayo ambayo ni ya muhimu sana, especially kipindi hichi ambacho mambo haya ya teknolojia yana take over kwenye sekta zote, sio kwenye afya peke yake, ni almost katika kila sekta mabadiliko ni makubwa kwenye masuala ya teknolojia. Na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe kwenye channel hii ambayo imejikita katika makala zinazohusu afya peke yake, na kusihi ufanye hivyo kwa kubonyeza subscribe hapo chini. Bonyeza tu sehemu hiyo ambayo imeandikwa subscribe. Na kama umeipenda ama utaipenda makala hii, usisite kubonyeza hiyo like, na baada ya hapo share kwa ndugu jamaa na marafiki ambao unahisi ujumbe huu unakwenda kuwasaidia ili nao waweze kupata kile ambacho tutakizungumza. Okay, so tunaweka assumption kwamba umesharuhusiwa kufanya biashara hii ya online pharmacy baada ya kukidhi vigezo. Sasa namna ya kuirun, kuna masuala kama manne ya kuzingatia, na jambo la kwanza ni kwamba inatakiwa operation zote ziwe chini ya superintendent pharmacist, kwamba kuwe na mfamasia ambaye ndio atakuwa anasimamia zile operation zote za hii pharmacy ambayo iko online. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba hii pharmacy kwa sababu utakuwa unaioperate online, basi ile homepage kama ni website umetengeneza au hata kama ni app umetengeneza, basi kwenye homepage yake au tunasema landing page, ile ambayo mtu akiingia tu, kama umetengeneza labda ni www.pdkgeneration.co.tz, basi ile page ambayo mtu akiweka tu ile website aka click enter, inayokuja pale mbele inatakiwa i display information ama taarifa kuhusu pharmacy hiyo. Na taarifa hizi ni kama taarifa ile ya registration ya hiyo pharmacy, lakini pia inatakiwa udisplay taarifa za location ya hiyo pharmacy. Kumbuka katika vigezo vile ambavyo tulizungumza vya kuweza kuruhusiwa kufanya hii biashara ni kwamba lazima kwanza uwe na physical pharmacy ambayo imesajiliwa. Kwa hiyo katika ile landing page ama home page ambayo itaapia kwenye website yako, kama ni website unatumia, inatakiwa kuwe na hiyo taarifa pia location ya hiyo pharmacy yako. Alafu pia kunatakiwa kuwe na details, contact details, mawasiliano yako yanapatikana namna gani. Kwa hiyo unatakiwa uweke mawasiliano yako, uweke location, uweke na jina la huyu mtu ambaye anasimamia pharmacy hiyo, lakini unatakiwa pia uweke registration number za pharmacy hii kwa sababu inatakiwa iwe imesajiliwa. Hicho ni kigezo, hiyo ni jambo lingine la pili ambalo unatakiwa kulifuata kwa maana ya kudisplay information ama taarifa kuhusu pharmacy hiyo. Na jambo la tatu liko hapo hapo kwenye homepage, ni kwamba kwenye homepage hautatakiwa kudisplay sasa dawa ambazo zinatakiwa kutoka kwa cheti cha dawa, ile prescription. Kwa hivyo zile dawa ambazo tunaziita ni prescription medicines hazitakiwi kuonekana kwenye homepage. Kwa hiyo kama mtu akiingia kwenye hiyo website yako au kama ni app unatumia, akiingia tu katika ile homepage pale, hautakiwi kuweka dawa ambazo ni prescription medicines. Hizi kuhusu prescription medicine, kwa wale ambao labda wanataka ufafanuzi kidogo, takuja kufafanua katika makala nyingine, lakini ni zile kundi la dawa ambazo hazitakiwi kutolewa bila cheti cha dawa, kwa maana ya sio over the counter. Na hii inaendana na masharti kadha kadha ya physical pharmacy, ambayo pia zile dawa ambazo ni prescription medicines huwezi ukazidisplay. Kwa mfano hapa nilipo, hizi zote unazoziona hapa sio prescription medicines, ndio maana ziko displayed. Kwa hiyo prescription medicines ziko sehemu nyingine, haziwezi kuwa displayed wazi namna hii. Hiyo ni namna ya tatu ama ni sharti lingine ya tatu ambalo unatakiwa kulizingatia wakati una operate hiyo online pharmacy. Na jambo la nne na la mwisho ni kwamba hii online pharmacy kwa kuwa itakuwa inapokea pia prescriptions, lazima utengeneze mechanism, utengeneze namna ya kuverify authenticity ya prescriptions. Hivi vyeti vya, kwa sababu utakuwa unashughulika pia na dawa hizi ambazo zinahitaji hivi vyeti ambazo tumesema hizi hau display pale juu, lakini unazo. Kwa hiyo sasa hizo ili kuzitoa ni lazima upewe prescription, especially dawa kama antibiotics zote. Na hiyo ni muhimu ili kupunguza mambo kama ya antimicrobial resistance na vitu vingine vya namna hiyo, na kupunguza madhara kwa mgonjwa na sorts of things kama hizo. So lazima utengeneze mechanism ya kuweza kuverify authenticity ya prescription ambazo utazipata. Unaweza ukatengeneza namna ambayo wahitaji au clients wata upload prescription kuja kwenye famasi yako kwa kupitia website. Sasa inatakiwa uweke namna sasa ya kuverify hiyo prescription kama iko sawa, iko valid ama sio valid, kwa ucheki authenticity ya hiyo prescription. Na prescriptions zina sifa ambazo zinaifanya iweze kuwa authentic ama iweze kuwa valid. Vitu kama lazima kuwe na jina la taarifa kuhusu mgonjwa, umri wake, vitu kama umri wake, uzito, jinsia, halafu pia kuwe na taarifa kuhusu dawa ambazo anapewa na taarifa hizo ziwe zimekamilika, mwandiko ukae vizuri, kuwe na jina la prescriber ambaye aliandika prescription hiyo pale chini, na kuwe na tarehe pamoja na vitu vingine kadha wa kadha. Kwa hiyo lazima wewe mwenye hii unaye run hii online pharmacy uweke mechanism ya kuweza kuverify authenticity ya hiyo prescription. Hilo ni jambo la nne la kuzingatia pale ambapo umeanza sasa kurun hii online pharmacy. Mtazamaji wa PDK Generation, mpaka hapo tumefika mwisho wa makala hii, na ukiwa na swali lolote tuandikie chini hapo kwenye sehemu ya comment, na sisi tutalifanyia kazi, tutakupatia majibu hapo hapo kwenye channel hii ya PDK Generation. Mpaka wakati mwingine tukutane hapa hapa PDK Generation. Bye bye kwa sasa.